Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida ni kipindi Kudzacha Hewani, na sasa tunaingia kwenye sehemu ya mahojiano baada ya kumaliza taarifa za habari na kuchambua yaliyomo magazetini. Na hii leo mtazamaji, tunazungumzia suala ambalo limehangaisha mataifa mengi Afrika na pia mataifa ya nje, ikiwa ni ugonjwa wa Ebola ambao unasemekana kuwa katika mataifa ya DRC na pia mipaka ya kama vile Uganda. Na hivi majuzi, mtazamaji, kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na kituo ambayo ni quarantine center ambayo inasemekana itaweza kujengwa katika kambi ya jeshi pale Laikipia ili kuweza kuwa quarantine wale wagonjwa ambao watapatikana na ugonjwa wa Ebola kutoka mataifa ya nje, haswa taifa la Marekani. Na mtazamaji, leo kwenye studio zetu tunazungumzia ikiwa je, Kenya imeweza kujiandaa kivipi ama kama imejiandaa vya kutosha ikiwa tutapata visa vya Ebola humu nchini. Leo kwenye studio mtazamaji, tuko naye Heron Nambiro ambaye ni meneja wa mpango wa afya ya jamii kutoka St John Ambulance Kenya. Karibu kwenye Kudzacha, karibu kwenye KBC.
Asante dada Nancy. Asante.
Na tuanze tu kwa sababu tunafahamu kuwa St John Ambulance huwa mnajihusisha na mambo ya dharura za afya, na nyinyi kama St John's Ambulance, je, mmeweza kujiandaa kivipi ikiwa kutapatikana na visa vya Ebola hapa nchini?
Asante sana dada. Kwanza nashukuru sana kwa wakati huu na hata hasa kutoka katika hewa kushughulikia hili swala nyeti la Ebola. Sisi kama shirika la St. John Ambulance tunashughulikia mambo mengi hasa katika hii mambo ya Ebola. La kwanza kabisa kwa sasa tunaweka rasilimali, tunajaribu kuweka rasilimali pamoja ya kukabiliana na hili gonjwa la Ebola iwapo litafika hapa nchini. Kitu cha pili ambacho tunachofanya kama St. John Ambulance tuko na zaidi ya ambao tutasema volunteers 44,000 katika nchi. Tunaendelea sasa kuwapatia mafunzo pale nyanzani, kila sehemu ya nchi mahali wapo, ndo wakati wote ule ikiwa hili gonjwa la Ebola litatokea hapa nchini, tutakuwa na uwezo wa kukabiliana na pia kupeana habari pale nyanzani kwa watu ambao wanafaa wapate habari ile. Kwa sasa wakati huu ni matayarisho tunayofanya ili tuweze kuzuia, na pia tunafanya karibu karibu na shirika la afya kuona kwamba watu wanahimizwa, wanaambiwa tahadhari ambayo ipo kulingana na hii ugonjwa wa Ebola. So kwa sasa ni matayarisho tunayofanya katika shirika na pia kushirikiana na Ministry of Health, Wizara ya Afya.
Na kwa sababu sio mara ya kwanza ugonjwa wa Ebola kuweza kujitokeza katika mataifa na katika mipaka ya mataifa mengine, nyinyi ndio mara ya kwanza St John's mnaweza kufunzwa kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na Ebola, ama ni mafunzo ambayo yamekuwa tu yakiendelea kwa muda?
No. Si mara ya kwanza, ni mafunzo ambayo imeendelea. Utapata ya kwamba mwaka uliopita, mwaka 2025 tulikuwa na Ebola katika nchi jirani ya Uganda. Wakati huo pia tukawa tunapeana mafunzo kwa staff wetu na pia wale watu ambao tunafanya nao kazi nyanzani.
Naam.
Kwa hivyo si mara ya kwanza, ni kitu ambayo tulikuwa tunajitayarisha kila wakati, na tunashukuru Mola wakati ule pia kulingana na zile mikakati ambazo tulizoweka kama St. John na pia Wizara ya Afya, hatukuweza kupata ule ugonjwa kuingia nchini Kenya. Yes. Kwa hivyo si mara ya kwanza.
Na wakati ambapo tulikumbwa na janga la COVID, kuna vitu ambavyo sisi kama watu ambao hatuko kwenye sekta ya afya tulijifunza kama PPEs na vile vifaa.
Naam.
So waweza kusema babu, nyinyi kama St John's Ambulance mnafanya kazi na Wizara ya Afya, je, wamejiandaa kivipi katika kukua na hivi vifaa kama hizi PPEs, gloves na vitu ambavyo labda vinaweza saidia tu wananchi ama nyinyi pia wafanyikazi na wafanyikazi wa afya kujikinga kuweza kuambukizwa na ugonjwa wa Ebola?
Naam. Asante sana. Wizara ya Afya kwa sasa hivi imeweka kitengo ambayo tunaita ni task force pale juu katika Wizara ya Afya ambayo imeshirikisha mashirika tofauti tofauti ambayo inakabiliana na mambo ya majanga.
Naam.
Ile task force sasa kwa sasa hivi inaangalia imeweka tahadhari katika nchi na pia katika kuangalia hali ya Ebola kule Kongo na pia kule Uganda inaendelea kivipi. So lile okay, acha nizuie tu task force ambayo ipo kwa sasa inaleta watu kwa pamoja, inaendelea kupitia kwa Wizara ya Afya kufunza madaktari, kufunza wale wadaktari wa Nyanzani ambao tunaita CHPs, na pia kwa sasa inajaribu kuweka pamoja zile vitu tunaita kama PPEs za kuzuia magonjwa ya Ebola yanapotokezea. Kando na pia kufunza tu madaktari na wale madaktari wa nyanzani na pia kutafuta hizo equipments ambazo zitasaidia wakati wa ugonjwa kama PPEs, sanitizers, yale magwanda ambayo watu wanafaa watumie wakati wanakabiliana na ugonjwa ambao wanatuhumiwa kuwa na huo ugonjwa ama ambao wamesha kuwa confirmed kwamba kuna ule ugonjwa.
Naam. Naam. Naam.
Pia yale magwanda yanajaribu kuleta pamoja. Kando na hiyo pia kuna hizi vitu ambavyo tunaita the wash items, zile vitu za sabuni, vitu kama hizo zimewekwa pale. Iwapo haya magonjwa yatatokezea, then tutakuwa na jinsi ya kuzuia na kukabiliana nayo.
Aha.
Kwa hivyo kuna kitengo ambacho kimewekwa pale juu katika Wizara ya Afya na kando na Wizara ya Afya katika kaunti zote nchini Kenya, hasa kaunti 20 ambazo tunafikiria kwamba ziko katika hatari sana ya kupata ya kuingiza huu ugonjwa nchini. Pia kuna vitengo ambazo zimewekwa katika kaunti na katika kaunti ndogo pale kwa hizo kaunti 20.
Hizi kaunti 20 ziko upande gani? Ni za mipaka?
Yes, ni kaunti zenye ziko mpakani kama vile Kajiado na Busia. Pia Nairobi ni kati ya hizo mipaka. So mostly kando na zile ambazo ziko mpakani, tunaangalia zile kaunti ambazo kwa mara mingi ziko katika hii barabara kuu kuanzia Busia ukienda Nairobi, ambazo mara mingi tutapata watu kutoka Uganda, watu kutoka Tanzania, watu kutoka Kongo wanazipitia wakiingia hapa nchini.
Naam.
Kaunti zingine kama Turkana na zingine kama hizo.
Naam.
Nyingi kati ya hizo 20 ziko katika mpaka, lakini pia tunaangalia zile kaunti kama Nairobi ambapo watu wengi huingia na kutangamana na watu wa nchi. Naam.
Na ikiwa mtu tayari tumeweza kuona dalili za Ebola, tumeweza kuambiwa kwenye vyombo vya habari, pale kwenye mitandao, ikiwa mtu ataona hizi dalili na labda yuko mbali sana na kituo cha afya, labda angefanya nini kama yuko hapa nchini?
Naam, Nancy. Naam. Naam. Yes. Pengine mwanzo tungejua ni dalili gani hizo ambazo tunafaa tuziangalie. Yes, ndio tuone nini utafanya ukishaona hizo dalili.
Kabisa.
Dalili za ugonjwa wa Ebola mwanzo ni joto la ghafla. Joto bila sababu, wakati kwa siku moja unapata umepandwa na joto kupita 38 degrees.
Naam.
Unapata pia umechoka tu, uchovu ambao haueleweki, hujafanya kazi lakini hujapata umechoka tu. Mwili unauma.
Naam.
Kuna pelepele ambazo zinatokea mwilini. Lakini lile ambalo linaangaliwa sana kando na hizo, kando na joto, pili mwilini, kuchoka kwa mwili na pengine na kuumwa na kichwa, utapata kwamba unavuja damu kutoka sehemu tofauti tofauti za mwili kama kinywani, kwa mapua na sehemu zote zenye ziko hazijafunikwa mwilini.
Naam.
Yes. So ukiona zile dalili ambazo zinatokea tu kwa ghafla na tunasema kuvuja damu kutoeleweka, kwa kutoeleweka. Nasema kwa kutoeleweka kwa sababu unaweza kuwa umejikwaa mahali ama umeanguka, utapata unavuja damu.
Naam.
Hiyo si hiyo haina wasiwasi. But ile tu umeketi bila wasiwasi yoyote ile unapata unavuja na damu, hizo ni dalili.
Unaanza
So iwapo utakuwa na dalili yoyote kati ya hizo, unafaa uripoti katika kituo cha serikali kiliko karibu na wewe. Kando na kuripoti katika kituo cha serikali kilicho na wewe, kilicho karibu na wewe, unafaa upige simu ambayo ile ya serikali ambayo tunatumia hasa ni 719.
719.
719.
Naam.
Unaweza ibonyeza ama uipige tu.
Naam.
Haina malipo, utapata msaidizi wa afya ambaye atakusaidia. Naam.
Na labda kwa sababu tunaelewa ni virusi, Ebola inaletwa na virusi, kuna njia ambazo labda tutaziita preventive za kuweza kuwasaidia watu wasiweze kupata Ebola ama msiweze kuambukizana ikiwa nitajipata kwa watu ambao mtu ambaye tayari amepata ana virusi vya Ebola.
Naam. Naam. Asante. Asante Nancy. Hilo ni muhimu kabisa. Kwa sasa jambo ambalo tunazingatia kabisa ni ku preventive vile umesema, ama kuzuia.
Naam.
Na njia ambazo tunafaa tuzuie, vile tumesoma wakati ule wa COVID, kuna zile ambazo tulikuwa tunatumia wakati ule kama kuosha mikono. Kuosha mikono na maji ambayo inatiririka. Utapata kwamba vile tunavyopata Ebola, Karibu inakaribiana na ile ingine ya COVID. So unafaa tuoshe mikono yetu ili tuoshe mikono kutumia maji na sabuni na maji inayotiririka. Wakati ambapo hauna maji, tunafaa tukuwe na zile unaita sanitizer.
Naam.
Tunapanguza mikono, sanitizer ambayo iko na kiwango cha pombe at least 70%. Hiyo ndio iko na uwezo wa kuua zile viini za Ebola. Jambo lingine ni kuepuka kuwa karibu na yule mtu yeyote ambaye anatuhumiwa ama amekuwa confirm kwamba kuna ule ugonjwa wa Ebola.
Naam.
Tuepuke kukaribiana naye, sio tu yeye pia, au kukaribiana na zile vitu ambazo ametumia au maji maji yoyote ile inatoka kwa mwili kama vile mkojo, choo yake, ama maji maji yote ambayo inatoka kwa mwili kwa yule mtu ambaye alipatikana kuwa na ule ugonjwa.
Naam.
Naam.
Na kuna swala ambalo limewasumbua Wakenya.
Jambo lingine pengine ambalo la muhimu, unajua hili gonjwa la Ebola linakaa kwa mara mingi linakaa kwa wanyama kama vile nyani, sokwe mtu, popo, wale ambao wanakaa msituni.
Naam.
So utapata kwamba hasa kule DRC Congo ambapo huwa tunapata mlipuko wa ugonjwa mara kwa mara, watu wanatangamana sana na wale wanyama.
Naam. Oh, na wale wanyama.
Naam. Wanaenda kuwinda, saa zingine wanatumia ile nyama. So jambo lingine ambalo tunafaa tufanye ni kuepuka kula nyama ya porini kwa wakati huu, ama ile nyama ambayo haijathibitishwa na wataaluma, au pia kutangamana kivyovyote vile na wanyama wa porini, kwa sababu hasa wakati huu ambao tuko na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola.
Aha. Aha. Aha.
Naam.
Na kuna ile wasiwasi ambao kawaida tu kwa watu ambao ama binadamu akishaona ugonjwa ambao unaua haraka na haueleweki, ikiwa mtu atapata virusi vya Ebola na asiweze kupata usaidizi, ana muda gani wa kuweza kukua na ile survival, naweza kuita survival?
Naam. Naam. Ebola si ugonjwa mzuri na unaua sana. Utapata kwamba 80% ya watu ambao wanapata ule ugonjwa huwa wanaaga.
Naam.
Kwa hivyo na wengi wao, kwanza ukipata ule ugonjwa ama ukipata zile virusi vya Ebola, inakuchukua kati ya siku 2 hadi 21 kuonyesha dalili. Na kuaga nayo inalingana na vile mwili wako upo.
Naam.
Kuna wale watachukua muda mrefu, but kuanzia siku 5 unaweza pata kuna wenye wanaweza poteza maisha iwapo hawatapata usaidizi wowote kutoka kwa madaktari ama matibabu yote yale.
Naam.
Naam.
Na nyinyi kama St. John's Ambulance na wafanyikazi wengine ambao wanajihusisha katika kukabiliana na magonjwa haswa katika dharura, mumeweza kukingwa kivipi haswa katika masuala ya bima ikiwa labda mfanyikazi wa afya atapatikana ameambukizwa ugonjwa wa Ebola?
Naam. Sisi kama shirika la St. John, kwetu sisi kama wafanyakazi tuko na bima ya afya ambayo inatukinga, ambayo inatutibu wakati tuna ugonjwa.
Naam. Naam.
Vile vile madaktari wa serikali wote wako na bima ya afya ambayo inawasaidia na inawakinga wakati wote ule ni wagonjwa, na kwa bahati mbaya pia wakiaga wakiwa kazini. Na vile vile hata sisi wa St. John vile vile.
Naam.
Naam.
Tukuja kwa swala ambalo limewafanya Wakenya kuzungumza sana ile quarantine center ambayo tunaambiwa kwa itaweza kujengwa katika kituo cha jeshi.
Yeah.
Ni hiyo tu peke yake ama kuna center zingine ambazo tayari zipo?
Kwa sasa vile nilikwambia, katika kaunti 20 ambazo tunahofia kwamba zinaweza ingiza ugonjwa nchini.
Naam.
Kuna mikakati ambayo imeanza kuwekwa na serikali na Wizara ya Afya za kaunti na serikali kuu kuona kwamba tunaweka quarantine ama isolation center ambapo tunaweza ikiwa tunaweza pata ugonjwa wa Ebola.
Naam. Naam.
Na hiyo pia ni njia ya kujizuia na pia kuzuia haya magonjwa iwapo itaingia hapa nchini. Tukiwa na sehemu kwa mfano kama Busia pale Alupe, kuna mpango wa kuweka pale moja. Na pia katika hizo kaunti 20
Naam.
kuna matayarisho ambayo yanawekwa tuwe na isolation center katika hizo kaunti 20 ambazo
Kwa hivyo hazijajengwa hizi quarantine centers.
Hazijajengwa bado. But kuna Tutasema kwamba mipango inaendelea ya kujenga.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo sio kwa sababu tayari ugonjwa huu hauko mbali sana.
Naam.
Na si ati nasema uweze hatutaki kupata kisa chote cha Ebola, lakini kuweka ile quarantine center ni shughuli ambayo inachukua kama muda gani?
Asante. Naam.
Ni kitu ambacho labda tutasema tukishapata kisa kimoja pale Busia tutajenga hii center na wiki moja na mwezi mzima.
Quarantine center ni tofauti na treatment center. Quarantine center ni mahali ambapo utaweka yule mgonjwa ambao unahofia kwamba pengine ako na huu ugonjwa. Kwa hivyo hiyo haichukui muda mrefu. Kwa mfano kwa sasa tukidhamiria kwamba pengine mimi niko na huu ugonjwa
Naam.
hapa hii kaunti ya Nairobi tutakuwa na mahali ambapo naweza pelekwa. So quarantine center haihitaji vifaa za kitaaluma za juu sana ndo iweke.
Aha.
Kwa hivyo ni kitu inachukua muda mfupi, hata chini ya siku 3.
Ni kama tu emergency center lakini imewekwa tu.
Yes, imewekwa tu pale ambapo kutakuwa na huyo mgonjwa atawekwa pale, angaliwe akiwa pale ndani.
Naam.
Na vile pia nilisema kwa sasa serikali ishatafuta yale magwanda ambayo inaweza dhibiti zaidi ya wagonjwa 100 iwapo tutapata hapa nchini.
Naam. Aha.
Inadhibiti kwa matibabu, inadhibiti kwa kuwa na zile vifaa ambazo sisi kama madaktari tunafaa tuvae tunapoenda kumwangalia yule mgonjwa na pia zile dawa ambazo zinafaa tupewe. Inafaa kukumbuke pia kwamba pia huu ugonjwa wa Ebola hasa Bundibugyo virus ambayo imepatikana kwa sasa haina tiba. Lakini sasa ile tiba ambayo tunapeana ni ya kusaidia, tunasema supportive kwa lugha ya kidaktari. Iwapo uko na joto, ukiwa umeishiwa maji kwa sababu ya kutapika kama mambo kama yale, unaongezewa maji.
Naam.
So tuna uwezo kwa sasa. Naam.
Na kama nchi.
Kama nchi. Naam.
Na haya magwanda ambayo umesema ni 100 zimekuwa distributed katika hizi county?
No, sijasema 100 bali ni zinatosha kutibu wagonjwa 100.
Oh, zinatosha kutibu watu. Aha.
Ambao
Lakini vimewekwa katika vituo tofauti.
naam.
Aha. Na nyinyi kama St. John's Ambulance, labda mna ambulance speciali ama mumeziweka kando za ikiwa kutatokea na visa vya Ebola?
St. John ambulance zetu ni za hali ya juu. Mtu yote yule anaweza kuambia nchini zile ambulance ambazo tunatumia tunaitwa ni BSLS and ACLS ambulances.
Naam.
Hiyo inamaanisha kwamba zina uwezo wa kutibu mgonjwa mahututi ama mgonjwa yoyote yule wa kawaida.
Naam.
Na tunaendelea kwa sasa tumetayarisha kupeleka wale madereva wetu na wale ambao wanafanya katika zile ambulance wapate tena mafunzo ya zaidi. Tumepanga na serikali ya kuu na madaktari fulani ambao wamepewa sasa tena hii mafunzo kwa kuwawezesha au ambao wanatumia ambulance zetu kwa kwamba wakati Ebola unapotokezea wanaweza uwezo wa nini.
Naam.
Kwa hivyo kijayo tuko na huo mpango wa kuwafunza wale madaktari ambao wanafanya katika zile ambulance wale wetu. Yes.
Yeah. Na labda ni mpango ambao pia unaweza unaendelea kwa madaktari ambao sio wa St. John's.
Naam, hiyo inaendelea tayari.
Na kwa maoni.
Ukikumbuka pale tulipoanza alisema kwamba wale madaktari wa serikali na hata wale CHPs wa nyanzani tayari wameanza kupewa mafunzo ya kujua ni dalili gani, ni nini ambao unafaa kufanya wakati ugonjwa unapotokezea, na huyu mgonjwa anafaa atumwe wapi na unafaa upige namba gani.
Naam.
Kwa hivyo mafunzo ishafanywa kwa wakati huu.
Aha. Na wewe kama mtaalamu labda unaweza kutusaidia sisi Wakenya ambao tunalalamika kuhusu hiyo quarantine center.
Naam.
Ikiwa mgonjwa ni wa Marekani na amepatikana na ugonjwa wa Ebola kule DRC, huo muda wa kumleta mpaka huku Kenya ni muda ambao labda hiyo ni kawaida tu ama pia hiyo distance yule mgonjwa labda atakuwa hali yake imedhoofika zaidi?
Naam. Kutoka Kenya tuko na hali ya anga ambayo imerahisisha usafirishaji. Kwa hivyo huo muda si mwingi, utapata kutoka kule hadi hapa Nairobi ni chini ya dakika 40. Ambapo na unajua ukiwa mahali ambapo huwezi pata matibabu ya juu, Ama matibabu ya kitaaluma ambayo inahitajika, uko katika hatari ya kupoteza maisha pale ambapo ulipo.
Naam.
Ukiangalia kama nchi ya Congo, their health system ziko chini kabisa, na hiyo inachangiwa kwa sababu wamekuwa na vita kila wakati.
Naam.
Kwa hivyo hawajaweka hospitali zao bado ziko hazina uwezo sana wa kukabiliana na gonjwa kuu kama lile Ebola.
Naam.
Na ukiangalia sisi kama nchi hapa Kenya, I will say tuko na uwezo kuliko majirani wetu, hasa mambo ya kiafya. Yes. So ni muhimu kwamba tuko na katika hii masuala ya afya,
Naam.
mambo yetu ya afya, na sisi madaktari hatuna mpaka. Kuna hii mpaka ambayo imewekwa za nchi, lakini katika mambo ya matibabu hatuna mpaka yote ile.
Naam. Hakuna mpaka.
Tutapata kwa mfano wakati tulikuwa na COVID, tulisaidiana kama dunia kuhakikisha kwamba madaktari wamefundishwa, tuko na vifaa ambazo zinafaa zikabiliana na ile COVID, na pia tumepata chanzo kutoka sehemu tofauti tofauti. Utakumbuka ya kwamba sisi kama nchi wakati huo hatukuwa na chanjo yetu.
Naam.
Kuna kitu tunaita katika kimombo kwamba global health security.
Naam.
Hiyo global health security ni kuangalia kwamba watu wote katika nchi wamekingwa kutokana na magonjwa magumu ama ile ya kuambukizana kama vile COVID, kama vile Ebola, kama vile pengine Marburg ikitokezea.
Ebola.
So huwa sisi kama madaktari huwa tunaangalia ugonjwa, hatuangalii tuko wapi.
Aha.
Yes.
Na kuna Naam.
Na tukizuia hapa ama tukizuia Tanzania, tukizuia Uganda, tukizuia Congo, si zote tumezuiliwa.
Itakuwa imesaidia.
Naam.
Kuna ile swala ambalo sababu Ebola sio ugonjwa mgeni.
Si mgeni.
Tumesikia kwa miaka mingi.
Naam.
Na kuna ile dhana wao wanasema kuwa wakati ambapo magonjwa yanaathiri wa Afrika
Okay, sorry, ingawaje huu ambao umejitokezea ni mgeni.
kwa sasa ni mgeni.
Unajua Ebola inasababishwa na virusi tofauti tofauti. Kuna ile ya Zaire, kuna but hii ya Bundibugyo ambayo imetokezea ni geni, haijaonekana.
Ni Aha. Na labda kuna ile dhana ambayo wao wanasema kuwa magonjwa ambayo yanaathiri wa Afrika, ambayo sana sana yako Afrika, huwa labda yawafanyiwe uchunguzi sana na watafiti kwa sababu yako Afrika.
Yes.
Na ndio maana labda utapata kuwa hata wakati tunakuwa na haya magonjwa ama mkurupuko wa magonjwa kama haya yanarudia rudia tu hata kama yanakuja kwa njia tofauti. Wewe kama mtaalamu unakubaliana na hilo?
Sikubaliani nalo. Ndio maana kwa sababu ndio maana nimesema pale mwanzoni kwamba mambo ya kiafya tunaangalia kupita mipaka. Na ndio maana utaona kwamba tunapokuwa na ugonjwa kama hili, na sio tu hata Ebola peke yake, wakati tulikuwa na virusi vya ukimwi ambazo wakati zilianza huko nyuma 1982 kule, dunia yote ilikuja kuangalia hii ni nini na imeletwa na nini na tutaizuia vipi, ikaanza kuleta utafiti tofauti tofauti.
COVID. Naam.
Wakati tulikuwa na COVID-19 kule 2019, pia ulipata kwamba dunia yote ilisimama, utafiti ukaanzwa, ingawaje ule ugonjwa ulitokea China, but ulipo vile vile tu hata ile Ebola ilianzia hapa Afrika kule Congo.
Kweli.
Wakati ilitokezea, huu utafiti haukufanywa Congo, bado ulifanywa katika mataifa ya kigeni ili tupate vaccine ama chanjo ambayo inazuia.
Aha. Mengi.
Kwa hivyo mambo ya afya, utafiti, matibabu haina mpaka, hasa kama ugonjwa in fact nchi za nje zitatusaidia sana ili pia huu ugonjwa usivuke ukaenda kule.
Aha.
Naam, so tunasaidia kwa pamoja.
Na katika ile kutafuta tiba, labda wanasema kuwa utafiti haufanywi zaidi sana kutafuta tiba ya magonjwa ambayo yanaathiri Afrika, hata sio Ebola peke yake, labda maybe swala kama malaria, yale ambayo yanaathiri sana mataifa ya Afrika.
Naam. Bado tutasema kwamba utafiti huwa unaendelea, hata vile malaria umesema, kuna utafiti ambao umefanywa kuleta chanjo ya malaria ambayo tunatumia kwa sasa. Hiyo haikufanywa tu Kenya peke yake, bali ilifanywa Kenya kwa usaidizi na mataifa ya kigeni.
Mataifa mengine.
Kwa hivyo hasa magonjwa ambayo inaambukizwa kama TB, Ebola, COVID, malaria, Malaria, tunaangalia tukuwe na global security. Sijui global nitasemaje kwa Kiswahili. Yani global security, tumekinga nchi dunia mzima.
Ulimwengu mzima. Naam.
Kwa hivyo ugonjwa wa Afrika, ugonjwa wa Kenya, ugonjwa wa Afrika si ugonjwa tu wa Afrika, bali ni wa dunia mzima. Ndio maana tuko na kitengo pia ambayo tunaita World Health Organization, ambayo hicho kitengo ndo kinashirikisha nchi zote katika mambo ya afya. Bila hii inaonyesha tu kwamba tuko na integrated way ya kuangalia magonjwa ambayo ya mrupuko na pia magonjwa ambayo yako Kenya, yako Tanzania, yako Uarabu, ambayo yako Europa, yote inaangaliwa kwa pamoja. Naam.
Na nilikuwa tu nikuulize pia kuhusiana na hilo shirika la WHO limeweza kuweka mikakati gani kwa sasa wakati ambapo mataifa ya Afrika haswa DRC na mipaka mingine wanakabiliana na Ebola?
Asante. Yule kiongozi wa WHO Daktari Tedros, kitu cha kwanza alichofanya huu ugonjwa ulipogunduliwa kwamba upo kule Kongo tarehe 15 mwezi uliopita, baada ya siku mbili tarehe 17 alitoa ilani ya kimataifa ambayo ya kusema kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa sugu na ambao unafaa uangaliwe na nchi mzima, ambayo tunaitwa alitoa a declaration of public health, saying that this is a disease of international public health concern.
Naam. Declaration. Naam.
Wanaposema vivyo hivyo tu, wakati anapotangaza hivyo, inatoa tahadhari nchi mzima. Watu wote wanakuja kwa pamoja kuangalia hiyo ugonjwa. Ndio maana utapata kwamba Amerikani, nchi zote sasa zinaangalia Kongo. So hilo ni jambo kuu ambalo la kwanza analofanya. La pili, World Health Organization inatoa guideline ya matibabu ya huu ugonjwa. Inakwambia kwamba kwa huu ugonjwa wa Bundibugyo jinsi ya kuzuia ni hivi, jinsi ya kutibu ni hivi, jinsi ya kuangalia yule mgonjwa ambayo tunatuhumu kwamba kuna huo ugonjwa ni hivi.
Aha.
Sasa hiyo guideline ishatolewa na ndo sisi kama madaktari wa nchi tunatumia kuangalia wagonjwa wetu na kudhibiti ule ugonjwa.
Naam.
Naam.
Naam, mtazamaji unatazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mambo bayana, ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na jinsi taifa la Kenya limeweza kujiandaa ikiwa kutatokea na visa vya ugonjwa wa Ebola. Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu hiyo. Tulikuwa naye Heron Nambiro, asante sana kwa kuweza kutufahamisha mengi kuhusiana na ugonjwa wa Ebola na vile wao kama St John's Ambulance wameweza kujiandaa ikiwa kutatokea na visa vya ugonjwa wa Ebola.
Anaitwa Hezron.
Na tunatumai kuwa tutaweza kukuita tena ikiwa tutahitaji kuwafahamisha Wakenya mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa Ebola.
Wakati wote ule.
Bali mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, tutakuwa tunaingia kwenye sehemu ya mduara wa maliwaza hapo baadaye.
Asante sana.